Ijumaa nilizungumza umoja wa kiungu, umoja wa kiungu ndani ya mwamini. Tukaona umoja ulivyo na nguvu wa kiungu kwenye kitabu kile cha Yohana Injili. Mungu anatufundisha kitu kikubwa sana. Anasema pasipo yeye hakifanyika kitu chochote. Bana ndani yake ndipo kulikuwa na uzima na nuru ya watu. Tukaongea umoja wa kiungu ambao unalifanya kanisa pia lijazwe Roho Mtakatifu. Haleluya. Leo nataka nizungumze upendo wa kiungu ndani ya Mkristo. Kama unaandika, andika upendo wa kiungu ndani ya Kristo, ndani ya Mkristo, ndani ya Mkristo. Upendo wa kiungu ndani ya Mkristo. Tunaposema upendo, neno hili ni pana sana na ni kubwa sana, limegawanyika kwenye matawi mengi. Kuna upendo wa kirafiki, upendo wa kindugu na upendo wa kiungu. Huu upendo wa kiungu tunauita upendo wa agape, na ndio nakwenda kuongelea sana ndani ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana jamani, haleluya. Tunapozungumza upendo, maana yake ni hii, ni upendo ulio safi. Yaani tunapozungumza upendo wa kiungu ulio ndani ya Mkristo ni upendo ulio safi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Usiochagua, ni upendo ulio safi, lakini kingine usiochagua, kingine ni wa huruma. Haleluya! Huu upendo hauna ubaguzi, hauna ubaguzi. Na maandiko haya ya kwamba hauna ubaguzi ni Yohana 3 mstari wa 16. Biblia inasema kwa maana jinsi hii, ni mstari ambao umeuzoea, Mungu aliupenda ulimwengu. Hapa kuna ubaguzi? Hapana. Mungu aliupenda ulimwengu. Sio alipenda watu wachache, sio alichukua kabila fulani akaliweka kama ilivyokuwa kule mwanzo, akachukua nani, lakini anasema aliupenda ulimwengu. Haubagui huu upendo. Upendo wa kiungu ni upendo ambao Mkristo anatakiwa kuwa nao. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Yohana 16, Yohana 3:16 anasema aliupenda ulimwengu. Hapa anaonyesha ulimwengu wote, haijalishi mtu yuko vipi, haijalishi ni masikini, haijalishi ni tajiri, haijalishi ana elimu ya juu, haijalishi ana elimu ya chini, haijalishi hana chochote, ili mradi awe mwanadamu. Biblia inasema aliupenda ulimwengu. Haleluya. Na baada ya kupenda, upendo huu hauangalii gharama. Amen. Amen. Anasema akamtoa mwanawe wa pekee ili Sema amina. Haleluya. Kila amwaminie asipotee, usipotee, bali uwe na nini jamani? Na uzima. Na huu uzima tunaongea, mwanadamu ana aina mbili za uzima. Uzima wa kwanza tunaoonana hapa, haleluya. Huu mwili huu wa kawaida, uzima huu lazima uharibike, manake kifo ni lazima. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu yoyote aliyezaliwa na mwanamke ataionja mauti. Haleluya. Lakini uzima tunaongelea ni ule uzima wa kimungu ambao tutakwenda kukaa na Bwana. Sasa ni somo lingine hilo jamani, amina. Tutakwenda kukaa na Bwana, tutapongezwa kule, hilo ni somo lingine, lakini leo ninakuletea somo la upendo. Sawa, ni upendo wa kujitoa bila kutarajiwa malipo. Upendo wa Mungu, upendo wa kiungu ni upendo wa kujitoa bila kutarajia nini jamani? Malipo. Huu upendo unaitwa ni upendo wa agape. Sasa tusome tu angalau nimesema Yohana 3:16 kwa kuthibitisha maandiko. Biblia inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, nimeshaelezea, hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ule upendo ule ndo nimechukua mambo haya, upendo ulio safi usiochagua, ni upendo wa huruma, hauna ubaguzi, ni wa kujitoa bila kutarajia kulipwa. Huu upendo unaitwa agape. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nachoongea uelewe upendo, na upendo huu gharama yake ni hiyo, nimekwambia hauchagui. Sisi tunaweza tukaishi kwa kuchaguana. Bwana Yesu asifiwe sana. Fulani zinawaka na mimi, mnasema hivyo vijana, fulani zinawaka sana, fulani mimi haziwaki. Kama wazee wanasema fulani namkubali, fulani simkubali. Huo sio upendo ambao Mungu anautaka ndani ya mwamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize vizuri sana. Upendo huu ninaozungumza ni upendo wa tofauti sana, ni upendo wenye nguvu sana, na ndio upendo uliotuokoa. Wewe umeokoka si kwa sababu yoyote, ni kwa sababu ya upendo wa kiungu ndani yako. Haleluya! Haukuangalia thamani ya chochote, haukuangalia elimu yako, haukuangalia huna elimu, haukuangalia mali ulizo nazo, haukuangalia umasikini ulio nao, haukuangalia mazingira unayoishi, uliangalia ndani yako, na upendo ukaingia ndani yako, ukabadilisha moyo wako, ukabadilisha mwelekeo wako, ukabadilisha mtazamo wako, ukabadilisha kila kitu. Bwana akiingia ndani yako anabadilisha kila kitu. Sema amina. Haleluya. Sasa sikiliza, naomba tuende kwenye kitabu cha Efeso. Kitabu cha Efeso Ongea upendo wa kiungu ndani ya Kristo. Tukikosa upendo wa kiungu ndani ya Kristo, yani ndani yetu tukakosa upendo wa kiungu, halitaitwa kanisa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Twende kwenye kitabu cha Efeso sura ile ya 5. Sura ile ya 5 taanza na mstari wa 25. Jamani, haleluya. Sikilizeni. Yesu, Paulo anaongea sana mambo haya ya upendo. Anakuja kufananisha kitu cha ajabu sana. Anasema hivi, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ili makusudi litakaswe na kusafishwa kwa maji katika